Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yetu leo hii tunasema ma hiya i'radhi insidadi qanatul falube. Ni zipi dalili za kumtambua mama mwenye tatizo la mirija ya uzazi? Ni zipi dalili za kumtambua mama mwenye tatizo la mirija ya uzazi? Kwanza tulitazame kwanza tatizo la mirija ya uzazi kabla ya kujua dalili ya huyo mama mwenyewe. Tunasema yuadi insidadi qanatul falubi min ahami asbabi allati tuadi al-uqam. Kitaalamu inatambulika kwamba kuziba kwa mirija ya uzazi ni moja ya sababu ambazo hupelekea mama kuwa uqam, yani asiyezaa, katika hali ya namna hiyo. Haithu innahu ma yuqarribu 25 aslumia ila 30 aslumia. Anasema kitendo ambacho cha kuziba kwa mirija ya uzazi ni asilimia 25 ya kina mama mpaka asilimia 30 ya kina mama wana tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Min halati al-uqam, ambayo tia hiyo itawapelekea vile vile hali ya utasa, yani kutokuzaa, wamama wengi kutokuzaa. Na hawa mama wengi kutokuzaa, wapo ambao tokea kuzaliwa kwake, usichana wake, utu uzima wake hajawahi kuzaa hata mara moja. Yupo mwingine tokea usichana wake mpaka kuja kupata mtoto, kapata mtoto mmoja tu, na baada ya hapo hakupata tena mtoto. Na mpaka anajiuliza kwani tatizo ni nini? Yani yapo mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyazungumza kwa idhini yake tabaraka wa taala. Twende pamoja tuweze kuona nini suluhisho la tatizo hili la mirija ya uzazi. Asema yakunu sababa mushkilati fi qanati alfalub. Anasema matatizo haya mara nyingi sana yanaanzia kwenye mirija ya uzazi. Fi baadhi halat yakunu sababan uqam, asema katika baadhi ya hali zingine hutokelezea ikawa ndio sababu ya mama kushindwa kuzaa. Insidadan kulia fi kilta qanatai alfalube, ni kwa sababu ya kuziba kwa kila mirija yote hiyo miwili ikawa imeziba. Wa fi halati ukhra yakunu insidad faqti fi qanati wahida, na wakati mwingine utamkuta mama huyu mirija yake mmoja ni mzima na mwingine umeziba. Sasa hili ni tatizo pia, huyu ukaziba mirija yote, huyu kaziba mmoja lakini mwingine ni mzima. Katika hali ya namna hiyo. Wa hunaka halatu yakunu sababa huwa tadayuq fi qanati alfalub natijati tadannub. Asema na katika baadhi nyingine hutokelezea mirija ile haijaziba, yani haijaziba bali ni dayiq, yani ni finyu sana, yani ule mrija wake finyu sana, yani kiasi kwamba yani hauwezi ukaweza kutoa matokeo yaliyokuwa mazuri.
Hunaka adida min alasbab allati tuadi ila insidadi qanatul falube. Sasa zipo sababu nyingi ambazo zinazopelekea mtu kuziba kwa mirija ya uzazi, yote ikaweza kuziba, lakini pia zipo sababu nyingi ambazo zinazompelekea mama kuziba mrija mmoja wa uzazi na mwingine ukawa haujaziba. Lakini zipo sababu nyingi zinazompelekea mama kuwa finyu ile mirija yenyewe ya uzazi na kitendo ambacho kikapelekea tatizo la kuto kupata uzazi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, bado mama huyu au mama hawa wanatakiwa wasaidike kwa tiba. Sasa ipo dawa hii inaitwa Qanatul Falube. Yaani ukiniambia tu Sheikh Hamis Suleiman nataka Qanatul Falube, tayari mimi nishatambua unakusudia mirija ya uzazi. Na hii itaenda kuzibua mirija yako, mirija yenye kuwa na utandu ndani mwake, mirija ilikuwa na vimbe ndani yake, mirija ilikuwa finyu, yani ule mrija wake, mirija yake ni midogo sana, ambao kitendo ambacho haiwezi kuleta natija ya ufanisi. Basi dawa hii itaenda kukufanyia vyema kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwani, ndugu zangu, asbabu insidadi qanatul falube, ni zipi sababu sasa za mirija ya uzazi kuziba? Ni zipi sababu za mirija kuziba? Nitakutajia sababu kama takriban sita za sababu za mirija kuziba. Sababu ya kwanza, al-amrad al-manqulatu al-jinsiyya mithlu sailani haythu innaha tahduthu asema amradul manqulatu al-jinsiya, kwanza ni maradhi ya manqulatu jinsia, maradhi ambukizi, maradhi ambukizi kwa njia ya kijinsia kama vile gonoria, kaswende, nini zile zingine wanaita sijui wanajua huko wenye kupatapata na hiyo kitu hiyo, kisonono, nyingine pangusa pangusa, sijui pangusa pangusa, sijui vitu gani huko, subhanallah. Lakini yote kabisa yanapelekea hiyo hali. Kwa hiyo haithu innaha tahduthu tasaqati dakhila alqanat alfalube, kitendo hicho cha kupatwa na haya magonjwa ambukizi kwa njia ya makutano ya kijinsia yanapelekea wale bakteria kuwamwambukiza huyu mama, na wale bakteria kwenda kujikita kwenye mirija ya uzazi na kuganda, yani kujikita kwenye zile kuta za mrija wenyewe katika hali za namna hiyo. Mimma yuadhi ila insidadiha, kitendo hicho kitapelekea mrija huo wa uzazi au mirija hiyo ya uzazi kwenda kuziba, kwa sababu wale wadudu watatengeneza mazingira halisi ya kuishi. Mazingira halisi ya kuishi. Sasa yale mazingira wanayotengeneza wakidhani kwamba ni kujijengea mazingira rahisi ya kuishi, kumbe wao wanakusababishia matatizo mengine nyuma ya hapo, kwa sababu patakuwa na utandu utandu ndani mwake na nini. Sasa ule utandu utakuwa ni tatizo, patazalika vimbe, kwa sababu zile kuta za mirija ya uzazi ile tishu yake ni nyembamba sana, yani ule utandu wake ni mwembamba sana kiasi kwamba hautaki vurugu za aina yoyote. Sasa zile vurugu za wale wadudu bakteria wale wanaokushambulia, hatimaye ile inakuwa kama inakakamaa, na hatimaye panatengeneza vimbe katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaambiwa na vimbe katika mirija ya uzazi au mirija ya uzazi imeziba, manake zile tishu zile tandu zimetanda sana kwa sababu ya wadudu hao. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza, asbabu insidadi qanatul falube ni moja ya sababu ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Ama sababu ya pili ya mama kuziba kwa mirija ya uzazi tunasema huduthu tihabati qad tuadi ila ta'thir ala bitanati dakhiliya alqanatul falube wa taghayyur khushunatiha wa tabi'at ifrazatiha. Anasema ni mama kuwa anapatwa na maumivu makali nje ya mirija ya uzazi, yani nje ya mirija ya uzazi Au nje ya tatizo la mirija ya uzazi, mama huyu akawa na tatizo lingine ambalo likawa linampelekea maumivu makali katika via vyake vya uzazi, mfano maumivu ya mayoma, wanaita vimbe za kizazi zile, maumivu ya PID katika kizazi chake. Haya maumivu au maumivu yale ya nini ya wanaweza chango la uzazi hayawezi yakaishia hapo tu, bali yatakuja kuathiri katika mirija ya uzazi. Ndio mwanachuoni wataalamu wanasema moja ya sababu ya kupelekea kuziba kwa mirija ya uzazi ni yale maumivu makali yanayotokelezea kwa kina mama, kitendo ambacho kitaenda kuathiri tuthiru ala bitanati dakhilia alqanatu alfalube, yataenda kuathiri katika ule utandu wa ndani, ile tishu, ngozi ya ndani ya lea ya ndani ya kuta za nini za ile mirija yenyewe itapata shida na kuleta kitendo kingine, na hata hivyo mirija kusababisha sasa kuanza inakuwa inatematema maji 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 maji, kitendo ambacho kitafikia sasa mpaka yale maji yatakuja mpaka kwenye kizazi chenyewe na kizazi kitajaa maji. Wale wenye tabia kuwa wanapigwa zile ultrasound zile, anaambiwa naona hapa kizazi chako hapa kina maji au kuna dimbwi la maji. Moja ya yale maji kupatikana si tu kwenye kizazi bali hata kwenye mirija ya uzazi yanaweza yakawa ni sababu ya kuja kujaza pale. Na hata hivyo yale yanapokuwepo pale yanaweza kuwa yanaanza kutoka kwenye njia ya siri ya mama. Sasa akawa nakaa baada ya masaa mawili akikaa akiinuka hivi anahisi kwa ndani kama nguo ya ndani kama imeroaroa vile. Sasa hii kitu gani? Haya maji maji yanatoka wapi? Unashangaa. Na mama kawaida inatakiwa katika hali ya kawaida anatakiwa awe mkavu na asiwe mtu aliyeroaroa. Ukiona tu unaanza kuroaroa basi ujue kuna shida fulani katika via vyako vya uzazi. Kwa yote kwa yote, jitahidi upate dawa yetu hii inaitwa Qanatul Falube, mirija ya uzazi. Kuzibua mirija ya uzazi itaenda kukusaidia kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Sababu ya tatu ya kuziba kwa mirija ya uzazi, yani min asbabi insidadi qanatul falubi, kuziba kwa mirija ya uzazi. Sababu ya tatu ni Manchona anasema huduthu hamli kharija rahmi, ni kutokelezea mimba au kutunga mimba nje ya kizazi. Mama aliyetungisha mimba nje ya kizazi, hiyo si tu shida hiyo iliyoko nje ya kizazi mwake, bali kutaleta athari nyingine baada ya hilo, ambao athari yenyewe ni kwenda kuziba kwa mirija ya uzazi. Ama sababu ya nne inayompelekea mama kuziba kwa mirija ya uzazi, mwanachuoni tunasema huduthu ijihadhi natij an adawi rahmi min qabl, asema ni mama kuwa aliyepatwa na tatizo la kuporomosha ujauzito au kuharibikiwa kwa mimba. Kapata mimba ya kwanza ikaharibika, ikaja ya pili ikaharibika, ikaja ya tatu ikaharibika. Haya yameharibika kweli ni tatizo, anatakiwa tibiwe kwa kuharibika kwa mimba, kwa sababu kuharibu mimba kuna tiba yake na nitakuja kuielezea. Lakini pia baada ya kuharibu mimba inatakiwa huyu mama asafishwe na tiba yake ipo na tayari nishaelezea. Sasa sijajua kama ushaiona huko, lakini nishaelezea tatizo hilo, kuenda kusafisha kizazi baada ya kuporomosha mimba. Lakini pamoja na kwamba yote haya yametokelezea, bado kuna athari itakayoachwa na hili jambo la kuporomosha mimba, ambayo nini? Ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Wamama wengi waliokwisha poromosha mimba wanasumbuliwa na tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Dawa iko hapa, inaitwa Qanatul Falube, ipo tayari kwa kuweza kukusaidia popote pale ulipo, biidhnillah nitakufikishia. Ama dalili ya tano ya sababu ya tano ya mama kuwa anaporomosha kuwa ana ameziba mirija ya uzazi, anasema sababu ya tano tunasema amal jarahiyati lirahmi au batni min qablu, ni mama huyu kuwa alishawahi kufanyiwa operation.
Operation ya kizazi au operation ya tumbo. Hizi ni moja ya sababu zinazopelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Ama sababu ya sita ambayo nitaishia hapo katika sababu za kuziba kwa mirija ya uzazi, anasema asbabu khalqiyati tuadi ila huduthi insidadi dakhili. Ni sababu tu za kimaumbile tu. Sio kwa sababu ana hivi ana vile, maumbile yake tu automatically yake yani ndio iko hivyo yani. Kwa hiyo pia naye anatakiwa aweze kutibiwa pamoja na yote hayo. Hizi ni sababu. Lakini ni zipi dalili za kumtambua sasa huyu mama sasa kwamba anasumbuliwa na mirija ya uzazi? Au kama wewe utajitambuaje kwamba unasumbuliwa na mirija ya uzazi? Zipo dalili na dalili zenyewe nitakutajia hapa sambamba na kwamba ukijiandaa sasa kutoa oda yako ya kupata dawa hii inaitwa Qanatul Falube. Niambie tu Sheikh Hamis Suleiman, nataka Qanatul Falube. Qanatul Falube, ndajua nini kinachokusumbua. Na ukinitajia tu hivyo mimi akili yangu ishaenda mbali sana. Hata kabla hujaanza kunihadithi tayari mimi nishafikiria mbali kuliko hata wewe mwenyewe ambaye ndiye mgonjwa. Wataalamu wa tiba hawa tunasema moja ya kumtambua mama mwenye tatizo la mirija ya uzazi tunasema huduthu irtifaa tafifa bidarajati hararati aljismi, ni kupanda kwa joto la wastani ambalo lisilokuwa la kawaida katika daraja ya ujoto, yani kupanda kwa joto lile, yani joto lake lilikuwa mwili unachemka chemka yani. Yani usimuone kama baba vile kusema mke wangu mwili wake wa joto ujoto, yani hata kwenye miji ya baridi baridi ukimkumbatia kidogo, inawezekana ule ujoto ujoto wa mwili wake ni kwa sababu ya matatizo hayo. Hayo lazima ulitambue pia. Dalili ya pili ya kumtambua mama mwenye tatizo la mirija ya uzazi tunasema shuuru bi alabi asfali albatni wa dhalika fi kharij awqati duratu shahriya wa huduthi at-tamthi au iqtirab maw'idiha biyaumi au yawmain. Mwanachuoni anasema dalili ya pili ya kumtambua mama mwenye tatizo la mirija ya uzazi ni kuwa anapata maumivu makali chini ya tumbo, akawa anapata maumivu makali wadhalika. Kisha akasema na hayo maumivu hayo yanayopatikana chini ya tumbo fi kharij awqati duratu sharia, ni yanayopatikana nje ya muda wa mzunguko wa mwezi. Yani kama mzunguko wako wa mwezi ni tarehe 28, yenyewe hayo yanakuja labda tarehe 10, 15, yani ni mbali sana na ule mzunguko wako wa mwezi. Uko unapata maumivu, jamani, tumbo tumbo tumbo, kana kwamba nataka kuingia period, lakini si period yoyote ile katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kumtambua huyu mama ambaye anasumbuliwa na mirija ya uzazi. Ama dalili ya tatu ya kumtambua mama mwenye kusumbuliwa na mirija ya uzazi, anasema dhuhuru ifrazati mahabalia ghairi ma'lufa haithu takhtalifu bitabiatiha ani ifrazati almahabaliya almarufati lada almar'at. Anasema ni mama kutokelezewa na majimaji sehemu ya mlango wa siri, ambao majimaji ghairi maarufu, yasiyotambulika yani. Maji yanayopatikana kwenye mlango wa siri wa mama wao wanayajua automatically kwamba haya yamekuja kwa sababu fulani, labda alikuwa yuko na mwenzake ndo anaandaliwa yale yakaja, labda ndo alikuwa ameandaa yale yakaja, lakini hivi hivi from nowhere akajikuta tu maji maji yanatoka. Hapana, hilo sio jambo la kawaida, hilo ni tatizo. Jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Qanatu El Falube. Ama dalili ya nne tunasema dhuhuru a'rad murafaqati li ahadi musababati huduthu al-insidadi. Asema zipo dalili zingine kutokelezea na mambo mengine ambayo hayo mambo yataka kutokelezea yanaafikiana na dalili za mirija ya uzazi. Kwa mfano tihabul haidh, tatizo la PID, yani maumivu ya PID, watihabi tadhhuru atharuha jaliyan ala shakli ziyadati huduthi al-alami athnai huduthi at-tamthi. Asema ni kama vile pia kupatwa maumivu, yale maumivu yakakutokelezea kama maumivu ya wakati wa kutaka kuingia period, hiyo nayo ikakutokelezea, au shuuru bi alami athnai ghimai, au kuhisi maumivu makali wakati ukifanya makutano wewe na mwenza wako. Yani unafanya tendo la ndoa lakini unafanya kwa maumivu makali sana, inafikia pahala mpaka unasema sasa, Niache kulifanya hili jambo, lakini nafikiri ndio mume tena. Sasa utafanyaje eh? Na ukimnyima mume, waume wengine wanakuwa hawaelewi hili jambo, watazua tafrani humo ndani, na kwa sababu na wewe hutaki ile tafrani mle ndani, unalifanya tu alimradi liende, lakini si kwamba unafurahia, yani kama umridhishe tu huyo mume mwenyewe tu, na pengine unamwambia bana, embu basi baba fulani, embu jitahidi umalize tu, yani ni kero tu, yani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi uipate dawa hii inaitwa Qanatul Falube, itakusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala inshallah. Ikhwan, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala nimelifikisha hilo. Mimi napatikana Dar es Salaam, Sheikh Hamis Suleiman, na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake. Na wewe ambaye ulioko mikoani, niambie wapi ulipo, tutaweza kukufikishia kwa thamanun bakhsi, kwa thamani ndogo tu. Na hata kwa wewe ambaye uliko mikoa, nchi za nje, bara Afrika, Amerika, Asia, nasubiri tu ni oda yako, wapi ulipo, anwani yako ipoje, basi nikufikishie huduma yetu insha Allah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.